Yaani H Baba ndio jeshi la mtu mmoja. Na ndio maana mimi unakuta nasema vibaya na watu wengi, hilo ndio jeshi la mtu mmoja.
Mmoja.
Alafu wengi wanatamani kumkwamisha H Baba, hilo ndio jeshi la mtu mmoja.
La mtu mmoja.
Sasa una maisha mazuri, upambani, huna cha kupambana, unapambana nani? Alafu unajiita eti jeshi la mtu mmoja. Utajiita mwanajeshi lakini sio jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja si mchezo baba. Sababu mimi hapa sina mahusiano, nipo mwenyewe, ndio jeshi la mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Sasa wewe una mahusiano, unajitaja jeshi la mtu mmoja. Ni ngumu.
Haiwezekani.
Mwanajeshi aliyekamilika ndio unaambiwa jeshi la mtu mmoja ni mimi mwenyewe, nafanya maamuzi mwenyewe.
Okay, na vifaa vyake.
Yes, na maisha yangu mwenyewe binafsi mwenyewe.
Okay.
Kwa mimi ndio jeshi la mtu mmoja.
Sawa, haihusiani na ujeshi mwingine wowote ambao tunausikia sikia huko kwenye mitandao.
Hao wengine fake.
Okay.
Hao wengine fake kwa sababu huwezi kuwa mwanajeshi afu na fake.
Kauli yako ya siku za hivi karibuni wakati tunapewa ubalozi wa duka na hiki ambacho kimetokea jana ni vitu ambavyo vimekuja kuunganishwa vikaonekana kama H Baba kuna kitu alikuwa ameshakiona. Ulisema kwamba kuna vijana wawili wataondoka na ni kweli kuna taarifa kutoka Konde Gang kusitisha mikataba na wasanii wawili. Na ulisema kabisa kwa kauli yako kabla hujasikia sehemu yoyote. Ulishazungumza na kina Akili na Cheed kabla, walikuambia nini kama kaka ambaye mlikuwa mkiroll pamoja?
Mimi kwanza sina namba zao. Sina namba ya Killy wala sina namba ya Cheed.
Okay.
Lakini wadogo zangu ambao nawakubali na nawapenda sana. Issue tu ni kwamba naelewa kila kinachoendelea kwa sababu napajua pale palipo na najua wazo lao ni nini na wanawaza ni bado wengine watafukuzwa. Yaani hii wamefukuzwa hao wawili, hiyo ni kufukuzwa, sio kuwaacha, kufukuzwa. Kwa sababu wale wamefukuzwa kwa sababu mkataba bado.
Wamefukuzwa wale. Okay.
Unamwachaje mtu? Kusitisha mkataba kuna taratibu zake, unatakiwa uende BASATA. Na nadhani hawatamaliza siku mbili hizi, lazima wapelekane BASATA.
Waanze mambo ya kudaiana sasa, mikataba na vitu vingine.
Lazima wapelekane BASATA. Yaani lazima, yaani hazipiti siku mbili.
Okay.
Hiyo nakupa hiyo. Hazipiti siku mbili.
Tutaanza kusikia mambo ya BASATA na nini.
Weza kuvizia vizia kule kaseti kamera yako BASATA. Lazima zipite siku mbili, wataenda lazima kikaumane BASATA. Lakini nataka niseme kitu kimoja tu, ni kwamba mdogo wangu nampenda sana, namkubali sana. Mwanajeshi, lakini kwa alichokifanya sio kitu kizuri. Alichokifanya sio kitu kizuri. Kwake ni yuko sawa na mashabiki zake wanaona ni sawa. Lakini msimjaze ujinga mtu kwenye kitu ambacho kakosea. Hili kakosea.
Haipaswa kufanya nini?
Alipaswa kuwaacha kwanza kwa sababu alichoahidi hajatimiza.
Okay.
Killy na Cheed kawatoa Kings Music wakiwa wakubwa, wakiwa na majina makubwa.
Tayari. Ndio.
Leo anasema eti wamehitimu. Wamehitimu, wewe una shule ya muziki? Wewe kabla ya kuanza kuimba muziki haujaenda WCB. Cheed alikuwepo na Killy alikuwepo. Wale ni kaka zako kwenye muziki. Kwa hiyo wewe umechukua kaka zako wanaojua muziki ndio umewafundisha muziki wewe, yani kwamba wamehitimu. Wamehitimu nini? Tuache unafiki.
Okay.
Tusiishi kwenye unafiki. Umewakosea madogo walipokuwa walikuwa sehemu nzuri, wana majina mazuri, wana majina makubwa, wanaishi kwa nidhamu, ukawachukua kwa sababu ya kuwainua zaidi. Sasa baada ya kuwainua zaidi umewashusha zaidi. Afu baada ya kuwashusha zaidi ukawaacha. Kwa lengo lako ulitaka kuwadidimiza afu waache. Ndio style yako. Hutaki mtu kumkuza akue. Ibra kashindwa kukua. Kama kashindwa kumkuza Ibra kuwa mkubwa, hawezi kumkuza mtu yeyote.
Okay.
Na madogo wanaokimbilia kwenda kusaini, nawapa pole sana.
Ushawafahamu labda una taarifa zao zozote?
Mimi siwajui, ila nawapa pole kwa sababu wanaenda kuingia choo cha kike. Wanaingia choo cha kike.
Cha kike. Kwa nini cha kike?
Unapoona wasanii wenzio wanaondoka, usio wewe mwepesi kwenda hiyo sehemu. Inabidi ujiulize kwa nini wanaondoka.
Okay.
Sababu ni nini? Sasa kama mtu afanye promotion, kuna nini? Mtu awekezi fedha, kuna nini? Utawekeza mdogo?
Rayvanny lakini aliondoka WCB.
Mdogo wangu Rayvanny hajaondoka WCB, bado yupo WCB. Hizo taarifa nazisikia nje, mimi kwa ndani najua Rayvanny bado yupo WCB.
Bado ni mwanafamilia.
Bado ni mwanafamilia.
Ambaye pia ameruhusiwa kwenda kufanya baadhi ya show za watu wengine kama Clouds na vitu vingine.
Anafanya. Ni ruksa, wewe unalipa tu.
Okay.
Kuna pasenti ambazo anachukua na kuna zinaingia. Hiyo ni jambo la kawaida, acha apige hela zake. Issue ni kwamba kumsimamisha mtu. Kwa mfano level alikuwa amefikia Ibra, sio kumshusha chini.
Inabidi aendelee kupanda juu zaidi.
Ibra mwaka jana wa moto, mwaka huu kapozwa. Unampozaje mtu?
Okay.
Kwa hiyo aliposikia nimesema kwamba Killy na Cheed wataondoka, alafu Ibra hataondoka kwa sababu Anaona aibu kuhusu Mtwara. Lakini lengo ilikuwa
Nisikia kule ataruhusiwa asikanyage kule, hataruhusiwa kukanyaga kule Mtwara.
ataendaje Mtwara? Kwa hiyo anaogopa kuhusu Mtwara, ndio maana akamwacha Ibra. Lakini lengo ilikuwa ni kumfukuza na Ibra. Na lengo lingine ilikuwa ni kumfukuza Angela. Tena katika mtu wa kwanza kufukuzwa, yani kabisa jina la kwanza ni Angela.
Kwa nini amebaki Angela?
Angela kabaki kwa sababu H aliongea. Unajua H Baba akiongea kitu kinamstua mtu. Nilimwambia mdogo wangu, huyu unayetaka kumfukuza, hakikisha umlipe fedha zake, alafu pili umpeleke India akatibiwe.
Ilibidi makubaliano yalikuwa ni hayo, akatibiwe alafu aje aendelee kufanya kazi za muziki.
Yes. Kabisa. Hayo ndio makubaliano yao.
Ndio.
Kwa hiyo yeye hakutimiza mpaka leo mwanadada hajapelekwa India. Kwa hiyo akashindwa kwamba kweli ni waidi wa Tanzania nitampeleka India. Sijampeleka India na Angela bado hajatibiwa mpaka sasa hivi. Hizo unasikiaga huwa ni propaganda tu. Wewe huwezi kumuitia mtu hawa waganga kienyeji tu amtibu mtu. Afu ganga yenyewe wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo ilikuwa ibidi afanyiwe tiba ya asili.
Sasa tiba asili kwa waganga wa Dar es Salaam ngumu.
Okay.
Uliye umetoa ahadi kumpeleka mtoto watu India, mpeleke India. Mbona Diamond aliplay part yake kwa hawa?
Sasa hivi tunamwona dada yetu anaimba, anafanya maisha yake vizuri.
Anaimba na anaendelea vizuri kabisa. Ndio maana kumsaidia mtu.
Okay.
Usiongee kumsaidia mtu mdomoni. Usiongee kutaka attention ya watu kwamba mimi nasaidiaga watu. Unamsaidia nani?
Vitendo vitangulie.
Vitendo ndio vitangulie mbele, sio mdomo.
Ndio.
Sasa nitangulizaga mdomo, sio vitendo.
Okay.
Hiyo ni mbaya. Amchukue dada wa watu akamtibisha India, akishamtibisha India arudi sasa aendelee na kazi nyingine. Lakini swala la kufukuza fukuza watu halitakiwi.
Kwa maana hiyo record label itabaki na wasanii wawili tu sasa.
Kuna wasanii anawasainisha, lakini nataka niwape pole au madogo waliosaini kabla hata hawajasaini.
Okay. Kabla hata hawajasaini.
Kakaeni H Baba, nimesema hivi, mnaingia cha kike, mna sign kwa kuchekelea, mnahisi mnaenda sehemu kubwa. Ndugu yangu, kuna ukubwa na udogo msioujua. Pale ni padogo hampajui. Ukubwa ni WCB, chama la wana.
Nimesema lakini wamefikia hatua ya kwenda kujitegemea. Wewe hujaiona hiyo kweli kwa Chidi na Kidi?
Hapana, hapana, wamefikia hatua ya kwenda kujitegemea. Kwani wale wakuta wakina Kili na Chidi wao hawajitegemea?
Okay.
Amekuta ni underground wale watu.
Hayakuta tayari wana majina.
Sasa anaongea nini? Hata message yake ya jana, ule ujumbe ni wa kinafiki.
Sema amewachia video mbili kila mmoja.
Ujumbe wa kinafiki, video mbili baada ya watu.
Kashuti Traveler, director mkubwa.
Sikatai, Travel director mkubwa sana, mimi mwenyewe namkubali, lakini lengo na nia sio sahihi. Wakati upo nao umewapotezea muda watoto wa watu, umewafanyia nini kikubwa?
Okay.
Video ziko ndani ya mkataba wako, video haziko nje ya mkataba, ziko ndani ya mkataba wako. Lazima ufanyie video mbili kubwa, ipo ndani ya mkataba wako. Kwa nini useme eti leo nimewasaidia hizo video iwe chanzo chenu? Chanzo cha kuhusu nini? Unaona fukuza watoto watu wakasema chanzo. Chanzo kuhusu nini?
Ule ndo mwanzo mzuri wa wao kwenda kufanya maisha yao.
Mwanzo upi?
Wana video mbili tayari
Wakati wako na wewe, kwa nini usiwape maisha mazuri?
wamesitisha mkataba, maana yake leo ilikuwa inachukua kila kitu kutoka kwao.
Hawajasitisha wao, kastisha yeye.
Okay.
Wangesitisha wao sawa, kastisha yeye, na mkataba wake ni mgumu. Huyu alisema anaonewa, mimi siongei kinafiki.
Uliona mkataba?
Mimi mtoto akisukuma naongea. Mkataba ni wa kinafiki kwa sababu wewe ulikuwa unalia, unaonewa, unalia kuhusu mikataba ya watu, lakini huwezi amini. Leo nataka nikwambie kupitia SamMisago, nataka niwaambie kitu kimoja. Aliwahi mimi niliwahi kuona mkataba wake. Mkataba sio mzuri kwa wasanii. Huwezi kuandika msanii akitoka akivunja mkataba alipe bilioni 1.
1B.
1B akiwa anatoka akivunja mkataba alipe bilioni 1.
Si aliinvest pia kushoot hizo video?
Msanii akiwa anatoka alipe bilioni 1. Umewekeza nini?
Kuwashutia video, kuwafanyia promotion.
Video za milioni milioni, video za milioni milioni.
Watu wanasafiri kwenda Arusha kushoot, wanakaa wiki nzima.
Hivi video za gharama usijui. Wanahangaika wasanii wenyewe.
Okay.
Alishaenda location pale Kili, yuko pale na wasanii kaishahangaika na mamodos. Yeye kafika kaambia bana sishuti. Kahangaika kakaa Arusha karibia siku tatu. Alafu anafika anambia mimi sishuti, siwezi kushuti mwanangu, turudi mwanangu, tukutane Dar. Sasa turudi, sio turudi eti kwamba wote anarudi na ndege. Turudi ni kwamba Kili alikuja na basi apande basi tena. Arudi Dar, afu anakuja na ndege. Hiyo ndo turudi yani. Nini maana yake?
Unamuonea mtu.
Kwa kumbe kuna vingi behind kusitisha mikataba ya wasanii.
Wale walichoka kama Country Boy alivyochoka.
Mm.
Vitu haviendi, yupo kinyume na mikataba, yupo kinyume na makubaliano.
Okay.
Yaani yeye anasubiri ujitoe ndio akukandamize kwenye ile bilioni 1.
Umewahi kuona mkataba wa Konde Gang?
Nimekwambia hivi, ninachokwambia ndio kitu sahihi ambacho kipo.
Okay.
Ninachokwambia ndicho kipo, ndio maana nikasema hivi, kama yeye alidai anaonewa, kwa nini uwawekee watu bilioni 1 wakitaka kutoka?
Mm.
Na kati wewe ulituambia kwamba Diamond amekuwekea ulipe tena WCB wamekuwekea ulipe milioni 500.
Mm.
Lakini leo unamwekea mtu akitaka kuvunja mkataba bilioni 1.
1 B.
Baadaye wewe ndio ungeweka kwamba mtu akitaka kuvunja mkataba iwe 10,000 au 20,000 au laki, kwa sababu wewe ndio ulisema umeonewa. Kwa hiyo una uchungu wa kuonewa.
Mm. Kuona namna ambavyo
Umepandisha mara mbili ya ile fedha. Una uchungu gani wewe?
Okay.
Alafu eti msanii akivunjiwa mkataba na kampuni eti analipwa milioni 10. Hivyo ulishaona kutoka bilioni 1 mpaka milioni 10 ni sahihi? Kwa hiyo wale wataenda kukutana BASATA. Na kupa siku mbili hizo wanaenda kukutana BASATA kinaumana.
Mm.
Kuwalipa atawalipa kwa sababu anaona aibu. Lakini kawapotezea muda wao.
Mm.
Sio wao ndio wamepotezea muda yeye, yeye ndio kapotezea muda.
Okay.
Wale wameishi kwenye maisha kodi yenyewe kuvutana vutana, yani mpaka simu ziwe nyingi, msanii wako mwenyewe unampangisha chumba kimoja na choo, kelele nyingi. Za nini? Hujajiandaa kumiliki wasanii. Kaa kimya.
Mm. Kwa ibidi awe yeye kama yeye.
Jipange kwanza, wewe bado mdogo, jipange. Fanya mziki wako kuwa kwanza.
Mm.
Ungeanza kwanza na Ibra kwanza, kimya. Ukafanya mziki wako hata miaka miwili mitatu.
Ndio.
Afu kamchukua Angela, kimya, afu kaenda tena taratibu. Sasa wewe unataka papa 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 wapi? Ndio maana Country aliliona mbali.
Mm.
Mimi nikamuita nikamwambia ndugu yangu Country Boy.
Ulizungumza naye.
Mimi ndio niliyemtoa Country Boy bwana.
Okay.
Mimi ndio nilimtoa. Ndio nataka niwaambie. Mimi ndio nilimtoa. Sababu Country alikuwa anataka kutoka lakini anaogopa. Nikamwambia unachoogopa nini? Cha kuogopa nini? Huyu mwamba hajafanya chochote. Wewe umehangaika sana.
Mm.
Ogopa mtu. Kwa mfano sasa wewe, mimi unanipigisha video yako ya milioni 2 au ya milioni 1, sawa?
Mm.
Cost yako jumla ya kila kitu milioni 3. Alafu mimi unanifanyisha show bure.
Ambazo umelipwa
Ambapo show moja Country Boy yeye mwenyewe tukimpigia simu zamani alikuwa anaomba milioni 5 mpaka milioni 10.
kwa show tu.
Lakini show za kampuni Country Boy kafanya bure zote. Hajawahi kulipa. Na amefanya show zaidi ya 20.
Kampuni si imeinvest inakushutia
Ndio nimekueleza sasa, kampuni imekuwekea milioni 3 kwenye video yako moja.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Atuweke na kodi labda tu ya nyumba labda milioni 2 ambayo ni milioni 5.
Ndio. Mm.
Lakini mimi show yangu moja ni milioni 5 mpaka milioni 10. Umenipigisha show zaidi ya 20. Nani kamnyonya mwenzie? Umewekeza kwangu milioni 5.
Wewe. Mm.
Mimi show yangu inaanzia milioni 10 mpaka milioni 7, milioni 8 mpaka milioni 5. Ndio sha Country Boy.
Mm.
Wewe umenifanyisha show zaidi ya 20, zaidi ya 20 nimezifanya
Bure.
bure zote. Nani kamnyonya mwenzie?
Management.
Haya, unakuja unamwambia msanii acha gari hapo. Angalia na hadhi ya gari lako kwanza. Unamnyang'anya msanii clown loyo.
Mm.
Clown loyo, unamnyang'anya msanii ambao mtaani clown loyo ni milioni 6 mpaka milioni 5. Unamnyang'anyaje? Alafu huyo msanii unamnyang'anya wewe, ka play part kubwa sana kwako kwenye maisha yako.
Mm.
Country Boy alisimama sana na mwanajeshi kuhakikisha wanasimama. Country Boy ndio mtu wa kwanza kujitoa kuandika nyimbo za Kiingereza kupitia Afro East.
Mm. Okay. Akiwa Konde Gang.
Anashinda studio. Yes, anashinda studio mdogo wangu, hii tupite hivi, anachora.
Mm. Mm.
Hii pita hivi anachora. Sababu anamwambia hebu jaribu kuimba Kiingereza. Ndio maana yule kutoka kule akabadilika.
Mm. Watu wanasema H Baba, kama ungepewa milioni zako 150 hivi sasa hivi kungekuwa hamna kelele zozote wewe na Harmonize.
Mimi kuongea ukweli huwa naongea ukweli siku zote.
Mm. Au hata kama ungekuwa amekupa hela yako ungekuwa mm.
Hata ningelipwa mimi ningeongea ukweli. Ukweli ni kitu kizuri sababu kuna watu nyuma inabidi wajifunze. Si beef.
Okay. Sawa.
Ndio wala mimi uje kuona mimi nampeleka mtu polisi.
Mm.
Mimi hata mtu aniseme vipi, huwa najifunza kupitia anachonisema mimi. Kwani Mwijaku siku zile aliongea vitu vingapi?
Vingi sana.
Si vingi kuhusu mimi.
Mm.
Mbona unaenda polisi?
Hapana.
Lakini kuna mtu ukiongea cha kwanza anawazaga polisi tu.
Polisi ni sehemu salama, ni sehemu ya kila mtu anatakiwa aende kupeleka malalamiko yake, lakini kuhusu sanaa msihusishe jeshi la polisi.
Okay.
Sanaa sanaa, jeshi la polisi ifanye kazi yake, msipeleke sanaa yenu polisi, ya kwenu yamalizeni huko. Kwa hiyo mimi sipelekagi mtu kule. Mimi mtu hata akinisema mimi sina shida kabisa, huwa naona ni kama vile ananifunza. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema ni kwamba heshima ichukue nafasi yake kwenye hii industry. Diamond aheshimike sana kwa kile anachokifanya.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.